Mtazamaji wa Clouds TV, uhali gani? Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa na sasa hivi uko tayari kwa sababu umeshafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama ndio kwanza kabisa basi umeanza kuangalia Clouds TV, basi kinachoendelea sasa hivi ni nusu saa ambayo imejitolea maalum kabisa kuzungumzia jambo moja tu, nalo si jingine bali ni afya. Kipindi kinaitwa AfyaCheck na ndio kinaanza sasa hivi rasmi. Karibu kwenye AfyaCheck. Leo hii basi kwenye AfyaCheck, kama kawaida yetu, tunaendelea kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na afya yako. Na leo hii basi ukiangalia nyuma yangu utagundua kwamba tumekaa sehemu ambayo kuna mashine. Hii si mashine kama nyingine zote ambazo umezizoea. Hii inaitwa X-ray. Kwenye fani ya udaktari tunasemaga kitu kimoja. Tabibu au daktari anaweza kawa mzuri vizuri sana, lakini kama hana vifaa, siku zote kuna lolote linaweza likatokea ambalo linaweza kusababisha wewe ukalalamika. Sio tu kwamba udaktari unahitaji uwe na uwezo mzuri kabisa wa kuchukua historia na kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na afya, lakini pia unahitaji kufahamu namna maalum na namna nzuri kabisa ya kuweza kuyagundua yale maradhi kwa kutumia sayansi na teknolojia. Leo hii basi tutakuwa tunafanya link zetu kutoka kwenye chumba hiki maalum kabisa ambacho kinatumika kwa kufanya kitu kinachoitwa X-ray, ambayo hii inahusika sana na kupiga picha za ndani ya mwili wako na kutazama vitu muhimu sana. Na vile vitu daktari akiviangalia anakuwa na uhakika zaidi. Akichukua historia yako na akilinganisha na ile picha ambayo ameiona kwenye X-ray, anaweza kukuambia kwamba bwana, wewe unaumwa kitu fulani na matibabu yako yatakuwa kitu fulani. X-ray hii basi leo hii tumekuja kuifuata huku kwenye hospitali moja kubwa kabisa hapa Dar es Salaam, inaitwa Haimeda Medical Clinic, ambayo inapatikana karibu kabisa na Diamond Jubilee hapa Upanga. Na tumekuja hapa kwa sababu ndio tumekuja kumfuata mtaalamu wetu wa afya ambaye nitakufahamisha muda si mrefu. Lakini kabla ya kufahamu leo hii tuko na nani, naombeni tuende moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck, ambayo hii inaitwa AfyaCheck Darasa. Na kama umekuwa ukifuatilia vizuri basi AfyaCheck Darasa, utakuwa unafahamu kwamba leo hii tunaendelea mwezi wa 7 wa ujauzito. Wiki iliyopita tuliangalia mwezi wa 6 na leo hii tunaanza kutazama mwezi wa 7 wa ujauzito. Ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mwili wa mtoto? Ni nini ambacho kinakuwa kimetengenezwa kipindi hiki? Usihangaike sana kujiuliza maswali mengi. Twendeni tukatazame darasa letu la leo na kile ambacho nimekutayarishia. Karibuni kwenye AfyaCheck Darasa. Karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck. Naizungumzia AfyaCheck Darasa ambayo kama umekuwa ukifuatilia vizuri basi unajua kabisa kwamba siku zote kwenye sehemu hii basi mimi huwaga nasimama hapa na pembeni yangu kunakuwa kuna kifaa changu cha kazi na mkononi mwangu pia nakuwaga na kifaa changu cha kazi. Lengo langu ni moja tu, kukuingiza wewe darasani na kukuelimisha jambo moja kuhusiana na afya. Na toka tumeanza darasa basi tumekuwa tukimtazama mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Na mpaka wiki iliyopita tulimzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake kwa muda wa miezi 6, na kwamba tumeanza rasmi ile theluthi ya tatu ya mwisho ya ujauzito ambayo sisi tunaita third trimester. Ni theluthi muhimu sana kwa sababu sasa hivi kaleka safari ketu ka kumbeba mtoto tumboni kanakaribia ukingoni. Bado kidogo tu utakuwa umejifungua na mtoto ataendelea na maisha yake. Sasa basi leo hii nataka tukae kidogo na kuangalia mwezi wa 7 wa ujauzito. Lakini kabla hatujauangalia mwezi wa 7 wa ujauzito, nataka turudi nyuma kidogo na kuangalia kile ambacho tulikiona katika mwezi wa 6. Katika mwezi wa 6, vitu muhimu ambavyo nataka uvikumbuke basi ni kwamba mtoto anakuwa anafungua macho, si ndio? Machozi yanaanza kutoka, mtoto anakuwa sensitive na sauti, ukipiga kelele anasikia na anakimbia. Mtoto anakuwa anatofautisha ladha kati ya tamu na chungu, na ubongo wa mtoto unakuwa kwa kasi ya ajabu. Kingine na cha kikubwa kabisa tunachokiona ni uwezo wa mtoto kuanza kupiga misarakasi ile. Sasa hivi anakuwa na uwezo wa kufanya somersault namna hii. Kwa hiyo hapa ndio kipindi ambapo mtoto anakupiga mashuti kweli kweli. Hiyo ni mwezi wa 6. Sasa leo hii basi nataka tuzungumzie mwezi wa 7 na kile ambacho kinakuwa kinatokea katika mwezi wa 7 wa ujauzito. Unapofika mwezi wa 7 wa ujauzito basi kitu kimoja kikubwa ambacho huwa tunakiona ni uwezo wa mtoto wetu kupokea sauti tofauti. Yaani anakuwa na uwezo wa kutofautisha sauti. Kwa mfano, kama ni mama anaongea na mtoto, mtoto anajua hii ni sauti ya mama.
Na baba akiwa anaongea na mtoto anajua ni sauti ya baba. Kwa kifupi anatofautisha sauti taratibu. Lakini kingine ambacho tunakiona mwezi wa saba basi ni uwezo wa mtoto kupumua vizuri. Sasa hivi tunaona karibu asilimia 30 mpaka 40 ya upumuaji ukiwa unafanyika vizuri kabisa, kwa sababu mapafu yamekamilika na system nzima ya upumuaji umekamilika. Kitu kingine kizuri kabisa ambacho tunakiona katika mwezi wa saba ni uwiano wa kucheza na kupumzika kwa mtoto. Yaani namaanisha kwamba mtoto anakuwa anacheza lakini pia ana muda mwingine anapumzika. Hii inaonyesha kitu kikubwa sana, nacho si kingine bali ni uwezo wa hali ya juu wa mfumo wa fahamu kufanya kazi. Mfumo wa fahamu unaanza kucoordinate vitu taratibu, na mtoto wetu sasa anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, aidha acheze au asicheze, aidha apumue au asipumue, afumbe macho au afungue. Yani kwa kifupi anakuwa amekamilika vizuri. Ni vitu vichache sana vinatokea katika mwezi wa saba wa ujauzito. Na leo hii nataka tuishie hapa kwa sababu mwezi wa saba unakuwa tayari umeshakamilika. Wiki ijayo tutarudi tena humu ndani kuzungumzia mwezi wa nane wa ujauzito. Ni nini ambacho huwa kinatokea? Ukae hapa hapa wiki ijayo utaona kile ambacho kinatokea katika mwezi wa nane. Kwa sasa hivi basi tufungeni tena madaftari yetu, tuendeni moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili tuweze kupata majibu ya maswali yetu ambayo tumeuliza. Sehemu hiyo inaitwa AfyaCheck, maswali na majibu. Karibuni kwenye maswali na majibu. Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Najua kwamba mpaka sasa kwenye kidaftari chako kile unachoandika utirio umeshaongezea mwezi wa saba ni kitu gani ambacho kinakuwa kimeendelea. Mwezi wa saba una vitu vichache sana ukilinganisha na mwezi wa sita. Lakini kikubwa ni kwamba kumbe ile theluthi yetu ya tatu na ya mwisho ya ujauzito ndio imeanza rasmi na inaendelea. Sasa hivi bwana mdogo anaanza kujitayarisha tayari tayari kwa safari yake ya kutoka na kuja kuishi ulimwenguni na kugundua kwamba yaliyoendelea kule tumboni kwa mama yake inawezekana yalikuwa ni tofauti sana na yale ambayo yanatokea ulimwenguni. Wiki ijayo tutaendelea tena kwenye sehemu yetu nyingine tena ya AfyaCheck darasa, na tutaongelea zaidi mwezi wa nane wa ujauzito. Lakini kwa sasa hivi naomba ufunge daftari hilo kwa sababu darasa letu limeisha na tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili ambayo hii inaitwa AfyaCheck maswali na majibu.